Mingi ilipita, watu wamepita wa zamani walikuwa wanatamani Ramadhani iwafikie, lakini hawakufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia afya, akatupa uwezo wa kufika ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni shukrani sana, hatuna shukrani ya kusema kwa Allah isipokuwa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya kuanza darsa yangu, ni miaka mingi sana imepita ya nyuma na ni masiku mengi sana yamepita hapo nyuma, sikuwahi kuweka darsa katika msikiti wetu huu, na sikuwahi kuweka darsa ya dhahiri kama hivi katika kijiji hichi cha Mwera, isipokuwa watu wengi sana walikuwa wanastafidi na walikuwa wanapata faida sehemu nyingine bara na mikoani. Lakini nimeona si vyema kwamba nianzishe darsa nyumbani nilipozaliwa Mwera, kwa sababu mtu kwao, Waswahili wanasema mkataa kwao mtumwa. Kwa hiyo mimi nikaona itakuwa ni jambo la shari nitakapokuwa nimefariki dunia, ikiwa hata mwaka mmoja au hata mwezi mmoja au hata siku moja kuweka darsa sehemu yangu niliyozaliwa. Na ndio maana tukatoa matangazo mengi sana katika msikiti huu Masjidi Rahmaan kwamba kutakuwa na darsa ambayo muhimu sana na ni darsa nzuri sana kwa mtu mwenye akili. Kwa hiyo tushirikiane katika masala haya mazima ya darsa za Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kuzungumzia mwezi huu wa Ramadhani, man sama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yoyote atakayefunga Ramadhani akiwa na imani kisha akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote huyo mtu aliyefunga Ramadhani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irudie tena hadithi, man sama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yoyote atakayefunga Ramadhani akiwa na imani kisha akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Mimi na wewe tumefunga Ramadhani miaka mingi sana. Je, tumesamehewa madhambi yetu kweli yaliyopita? Katika hadithi nyingine Mtume anasema amepata hasara na nitamshangaa mtu ambaye imemalizika Ramadhani kisha mtu huyo asisamehewe madhambi yake. Amepata hasara na nitamshangaa mtu ambaye Ramadhani imemalizika lakini madhambi yake hajasamehewa. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Ramadhani inapokuja ni shahrullah, shahru mubarak, shahrullah alladhi yunzilu fihi alquran. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, man sama yauman fi sabilillah, mtu yoyote atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, siku moja tu, basi Allah anamweka mbali mtu huyo na moto wa Jahannam kwa mwendo wa miaka 70. Yaani ukifunga Ramadhani siku moja tu kwa ajili ya Allah, basi Allah anakuweka mbali na moto wa Jahannam kwa mwendo wa miaka 70. Sasa je, ukifunga siku tatu? Je, ukifunga siku nne katika Ramadhani? Je, ukifunga siku tano mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa wapi? Ni hatari kubwa sana, ni faida ambazo hakuna zinapopatikana isipokuwa ndani ya Ramadhani. Sio hilo tu, Bwana Mtume anasema tena katika hadithi nyingine, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika huko peponi kuna mlango, mlango huo unaitwa Rayyan. Hakuna atakayeingia katika mlango huo isipokuwa mwenye kufunga Ramadhani. Peponi kuna mlango unaitwa Rayyan. Hakuna atakayeingia katika mlango huo wa pepo isipokuwa mwenye kufunga Ramadhani. Sasa Ramadhani inapoingia unatakiwa ufunge kwa ajili ya Allah. Ramadhani inapoingia unatakiwa uache maasia. Ramadhani.
Unatakiwa ubadilike kama mtoto wa Kiislamu, hususan ashay'u allati yata'allaqu birramadhaniya, ushikamane na mambo ambayo yanafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo ni fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema kwenye hadithi al-Qudus, kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, matendo yote anayofanya mwanadamu ni yake isipokuwa funga. Hakika hii funga ni yangu mimi Allah, na mimi ndiye ninayejua malipo ya mfungaji nitamlipa nini. Hakuna mtu anayejua mfungaji analipwa nini isipokuwa Allah peke yake. Hivi itoke mfano Ali Bakhresa hapa msikiti wetu huu, halafu nyote akupeni shilingi 20,000 20,000 kila mmoja, halafu amwambia bwana Shahidi, mimi na wewe tutaonana. Unafikiri itakuwaje? Nitakuwa 20,000 mimi? Eh? Huwezi kupewa 20,000. Anakupeni 20,000 msikiti mzima huu, halafu baadaye anasema bwana Shahidi, mimi na wewe tutaonana. Ina maana mimi nitakuwa rundo zaidi kuliko nyinyi, si ndio hivyo? Kwa Mwenyezi Mungu anasema funga ni yangu mimi Allah, najua mfungaji nitamlipa nini. Hakuna mtu anayejua malipo ya funga isipokuwa Allah peke yake. Huo ni utangulizi wa darasa yetu hii. Lakini leo kuna mada nzuri hapa nataka niizungumzie kuhusu Ramadhani. Niazime masikio yako ya nyoyo kabla masikio yako ya kawaida. Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, enyi waumini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, lengo la saumu ili mpate kuwa wacha Mungu. Ina maana hii aya kuteremka kwake kulikuwa na sababu zake za kuteremka aya hii, kwamba Mayahudi wa Makka na makafiri wa Makka walikuwa wakimfanyia istihzai Bwana Mtume Muhammad, wanamwambia ya Muhammad, mbona Nabii Musa katika umma wake walikuwa wakifunga Ramadhani, Nabii Isa katika umma wake walikuwa wakifunga Ramadhani, Zakaria, Yahya, Ismail wote katika miaka yao walikuwa wakifunga funga za Ramadhani, lakini si Ramadhani kama wanaofunga nyie. Sasa Muhammad, wewe Ramadhani yako ni ipi? Kama watu wa nyuma walikuwa wakifunga, lakini wewe tangu miaka yote ushushiwe Qur'ani hatukuwahi kusikia swala zima la kufunga. Kwa hiyo sheria yako wewe Muhammad na sheria ya Musa ni sheria mbili tofauti. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia hizi aya kuhusiana na swala zima la saumu ya Ramadhani. Akaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattakun, lengo la funga ili mpate kuwa wacha Mungu. Aya hizi zikashuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema Allah, ayyaman ma'duda, haya ni masiku machache. Ramadhan ni siku chache, Ramadhan ni siku zenye kuhesabika, Ramadhan ni siku za muda mfupi. Mtu akikwambia kwani Ramadhani mnafunga siku ngapi? Wewe ukimwambia mwezi mzima. Na mtu akikwambia kwani Ramadhani tunafunga siku ngapi? Akikwambia siku 30 tu. Umeona majibu yalivyokuwa tofauti. Akisema mwezi mzima utashtuka, hii mwezi mzima. Lakini akamwambia siku 30 tu, maana yake ni masiku machache. Ndio ayyama maaduda, masiku machache kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Mgonjwa au akiwa yupo katika safari, basi faiddatun min ayamin ukhar, atimize kufunga Ramadhani katika masiku mengine. Ina maana kama wewe ni mgonjwa, halafu kama wewe ni msafiri, una sheria kuwa huwezi, una sheria ya kutofunga Ramadhani. Mimi ni msafiri, sheria imeniruhusu nisifunga Ramadhani, lakini safari iliyoruhusika kisheria ya mtu kuacha kufunga Ramadhani ni safari inayoanza maili 56 sawa na kilomita 92. Huyu ndo msafiri ambaye haruhusiki kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah tuingie katika maudhui tuliyokusudia kuizungumza leo hapa katika msikiti huu Masjidi Rahman, Kitabu Siyam. Mlango huu unazungumzia Ramadhani. Hadithi ya kwanza ya leo anasema an Abi Huraira, hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la taqaddamu Ramadhanan bisawmin yawmin wala yawmaini illa rajulun kana yasumu sawman falyasum. Anasema Bwana Mtume, la taqaddamu Ramadhanan, msitangulie kuifunga Ramadhani, bisaumin, kwa kufunga Ramadhani, usitangulie kufunga, yaani kwamba wala yaumaini, wala Ramadhani usitangulie kufunga kwa siku mbili. Nitasherehesha, illa rajulun kana yasumu, isipokuwa mtu aliyekuwa na deni la funga, basi faliyasumu, na afunge. Ramadhani zinapofika siku mbili kabla ya kuandama mwezi, basi huruhusiki kufunga siku mbili zile, wala siku moja ile kabla ya mwezi kuandama huruhusiki kufunga katika mwezi huu wa Shaabani kuamkia Ramadhani. Siku mbili kabla ya Ramadhani na siku moja ya umushaka kabla ya Ramadhani, mtu haruhusiki kufunga katika miezi hiyo. Ndio maana akasema la taqaddamu Ramadhanan, msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani. Hutakiwi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndio maana ya hadithi. Hadithi inaweka wazi, anasema Bwana Mtume, man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, mtu yeyote atakayefunga yaumu shaka mwezi 29 Shaaban, ukifunga siku ile yaumu shaka, basi anasema faqad asa Abul Qasim, mtu huyo atakuwa amemuasi Abul Qasim, yani kamuasi Bwana Mtume Muhammad. Mwezi 29 Shaaban utakapokuwa umefunga siku ile ya mwezi 29 Shaaban, manake umeyakufuru yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Hairuhusi.